Karibu sana nikupitishe katika magazeti asubuhi hii ya leo ya Disemba 12 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika Lissu kuweka msimamo leo, historia nyingine yawekwa miradi ya umeme. Mwinyi aonya upigaji fedha mali za umma, kuimarika kwa shilingi na faida kwa wananchi. Mwanasheria wateja mambo 10 kukabili utekaji mauaji, vilio vya wanyama kuharibu mazao kuwa vya tikisa, ukurasa wa 5. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe, Timboe Tundu Lissu za chuana, Mwinyi aelekeza timu dira ya taifa kukutana na wadau ipate mwelekeo. Wakuu nchi jirani waja kuzindua kituo mauzo umeme TANESCO kimataifa. Imeandika hivi gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika dira ya 2050 yaja na malengo matano, bandari da kujenga magati mapya, mambo yazidi kunoga bwawa la Nyerere. Imeandika hivi ukurasa wa 7 katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hakimu ambana wakili wa mwanandoa, ukurasa wa 20 utapata habari hii kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi azindua rasimu ya dira ya maendeleo 2050, kipaumbele cha CCM ni kuwatumikia wananchi. Dr. Dimwa. Bima ya wasafiri yasafirisha watalii waliopata ajali. Imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima, matarajio makubwa dira ya taifa 2050, historia ya andikwa Dimwa, kipaumbele cha CCM kusimamia serikali. Imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Dr. Mpango atoa maagizo akizindua mpango wa makazi. Gazeti la Majira limeandika historia mpya imeandikwa mradi wa umeme wa JNHPP, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Mpango wazindua mpango wa makazi watumishi wa umma. TRA yapandisha ujumbe wa kodi kelele mlima Kilimanjaro. Tanzania AU zafikia uamuzi mzito jijini Dar, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Awawa akidaiwa kuiba pikipiki mwili wake wa burutwa mitaani. Imeandika hivi gazeti la Majira. Gazeti huru la kila siku. Kampeni ya Samia Legal Aid kwa kishindo Iringa. Gazeti la Taifa Tanzania limeandika JNHPP Nyerere Hydroelectric Power sasa inazalisha megawatt 1175. Wananchi washirikishwa dira ya taifa ya maendeleo 2050. Dr. Mpango awatoa hofu watumishi kupata makazi ya bei nafuu. Dr. Gwajima awataka wahitimu kujiendeleza kielimu. Yanga ya mtambulisha Israeli Mwenda. Gazeti la Wamachinga lenye limeandika historia nyingine. Dr. Biteko azindua mradi usafirishaji umeme Chalinze Dodoma. Dr. Mwinyi aeleza dira ilivyobeba wananchi. Waziri Ulega asisitiza ushirikiano Wizara ya Ujenzi. Arusha wamshukuru Rais Samia majiko ya gesi. Sagini, ukosefu wa fedha usikwamishe wananchi kupata haki. Mwanahabari gazeti Bora limeandika Dr. Mwinyi aeleza dira inavyoleta tija nchini. Dr. Mpango apigia chapuo ujenzi nyumba za watumishi. Dr. Biteko, Tanzania inaongeza usambazaji umeme mashariki mwa Afrika. Gazeti la Dira ya Mtanzania, historia nyingine imeandikwa mradi wa umeme wa Julius Nyerere Hydroelectric Power. Lissu kutema nyongo leo. Dr. Mwinyi atangaza kiama kwa wapigaji mali za umma. Gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, lenye limeandika miaka mitatu ya Rais Samia yaleta mageuzi makubwa mataifa ya Ulaya, Asia na Afrika yazidi kuvutiwa na maboresho bandari da. Kampeni ya Samia Legal Aid yaendelea kutikisa Iringa. Mkama atupwa miaka 30 jela kwa kumbaka mlemavu. Rais mstaafu azuiwa kuwania urais Zambia. Dr. Biteko azindua mradi wa usafirishaji umeme wa KV 400 Chalinze Dodoma. Jamvi la Habari limeandika wanaohujumu miundombinu ya umeme kikangoni. Dr. Mpango azindua mpango wa makazi kwa watumishi wa umma.
Gazeti la Jamvi la Habari ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.